Asifiwe.
Len nebo tai abaibai kabisa atonon en taing'wong nesire ko en tait.
Ya kwanza niko na furaha kusimama mbele yenu tena mbele za Mungu
Amwaita kabisa yetunetab.
ili niseme utukufu kwa Yesu.
Amoche amwowok kabisa aleo kong'eten kotomo komuny Jehova tesetai koyoe operation en konyun.
Kuanzia tangu Mungu atasimama kufanya operesheni,
Kong'ete kabisa amwa baornatet
ili nikute nimesimama kusema ushuhuda
akobo operation nekotestai en konyun.
na vile operesheni ilivyofanyika kwangu
Ki wikit kabisa neki wikini konye
wiki uliopita.
kole kiboitiot kabisa uon miten kabisa kit ne amoche nyokesaa en gaa yu.
Nikasikia mtumishi akisema kuna kitu, lakini nataka tuombe hapa nyumbani,
Kole omosiptoi kaikai ande Friday.
lakini siwezi songesha na weka Friday.
Kikitestai iman kerib kiboitiot en Friday.
Tuliendelea kungojea mtumishi wa Mungu Friday kuanzia saa 12 ya jioni, tukaendelea kufanya mkutano,
Nekit sait 12 nebo langat ketestai keyai tuyet. Konyokotestai operation en konyun.
na hapo ndipo operesheni iliendelea kwangu,
Among'u kabisa ale kikibir picha tuguk chekikicher en konyun.
na hata kuna vitu mingi ambavyo ilitolewa, hata mapicha zikawekwa.
Kikoyoiwon Jehova kabisa tuguk chekimomuche ot chekimongen ale nee nemi ko.
Mungu amefanya vitu ambavyo sikuwa na uwezo na sikuwa najua ni nini haya.
Angen ale takoborwon kiboitiot en pichait mamuche ot amwa.
Ninajua mtumishi wa Mungu atawaonyesha, wacha nisiseme.
Kikitestai kabisa kesaa en Friday yekingokakicher kabisa tuguchu.
Tuliendelea kuomba kuomba on Friday, na wakati hizo vitu vilitolewa,
Ko kibarech kabisa kimoketinye ot kayanet kabisa amun
hatukukuwa na imani na vitu ambavyo vimefungwa kwangu.
tuguk chekikeker en gaa. Ak yekingokakicher tuguchu kobarech kabisa.
Kuna wakati hizo vitu vilitolewa.
Ki Jumamos kabisa kimomuche ot ayai kiy.
Jumamosi hatukuwa tunaweza kufanya chochote.
Akoi nguni any amoche sikoborwon kiboitiot kotar baornatenyin
Kwa sasa mtumishi atawaonyesha.
amun kakobek saisiek inen atoror Jehova ak amwoe kongoi kiboitinik chekikokonech.
Kwa sababu ya masaa, namshukuru Mungu kwa watumishi ambao ametupatia.
Ireu kabisa komi Jehova mongen any ale wany
Hapa kuna Mungu kabisa.
asoe Jehova kabisa ale tuguk chekicheru en konyun ko kot komi kong'ung'et akinye chito kicher akine.
Amen.
Kongoi kabisa sikicher kakeba sikiborwon pichait.
Asante sana. Mbarikiwe na mwenyewe ili muweze mkaonyeshwe.
Bwana asifiwe.
Hilo
Netai achome awekyi Jehova kongoi
Ya kwanza namshukuru Mungu ni mlinzi wangu
ne ribindenyun nekakochomwon anyolos Jehova betutab raini.
ambaye amenipatia niweze kukuja kumtukuza yeye.
Kimongen ireu
Sikukuwa najua hapa, lakini nilikuwa nimepewa tu mwelekezo, na hii niko na Jumapili 3 tu,
ko kikidirectenon. Atinye Jumapilishek 3 ireu. Ako koyoiwon Jehova tuguk cheechen.
na Mungu amenitendea mambo makubwa.
Nalenchok madhabahuni
Acha niwaambie, madhabahu haya iko na nguvu.
ko kim, mi Jehova.
Kuna Jehova, na ninawaambia wakati uko kanisani, ukiingia kwa mlango, wewe tilia maanani, ujue kuna Mungu hapa.
Namwowok alenchok nimi kanisa yechutu kurgani iku serious. Nai ile mi Jehova reu. Meng'alalen kiboitiot en ng'alek cheyachen akor imach konyokosom.
Wewe usiongee kuhusu mtumishi kwa maneno machafu, na unataka pia akuombee, hapo utakuwa umejiweka kwa dhambi.
Kekolchigei tengekto. Kirowe kanisosiek
Nimeenda kwa makanisa
ako tom kai anyoru baornatet.
lakini sijawahi pata ushuhuda.
Lakini kinanyoru ireu
Lakini wakati nilipofika hapa, Mungu
ko koyai Jehova chechang baornatet.
ametenda.
Netai kimi my kijanatab my brother
Ya kwanza, kuna kijana wa ndugu yake
nekikonyor accident en Nairobi.
ambao walipata ajali pale Nairobi, na kama ungeona kichwa chake baada ya kupata hiyo ajali,
Kiniker metinyin kokanyor accident ko kibwote ilelen koik affected orit metit.
wewe ungefikiria huko ndani imeharibika,
Kitokimut inendet Kenyatta Hospital keyochi scanning.
lakini yeye angechukuliwa Kenyatta Hospital akafanyiwa CT scan,
Lakini kimi sipitalit age nekibore Katana Hospital en Nairobi.
lakini alikuwa kwa hospitali nyingine ambayo inaitwa Kitanda Nairobi,
Lakini kibur 3 days
lakini alikaa hapo siku 3
akosob akomong akonyo gaa.
na akapona na akakuja nyumbani.
Baornatet nebo oeng
Au Shuhuda ya pili,
Komi kesit nekikotinye nekobo mbaret nekokonyan.
kuna kesi ambayo nilikuwa nayo ya shamba kuanzia Desemba, Januari, mwezi wa pili.
Kong'eten December ak January arawetab oeng. Lakini ko kesinotok, lakini ko en oino abirchi en kastab oeng baba wetu wa kiroho.
On Tuesday nikampigia baba wetu wa kiroho, hapo ilikuwa saa 4
Ki saa 4 kole. Ko kimi ng'alalet nekimiten gaa lakini kimowe.
na kulikuwa na mazungumzo, lakini sikuenda.
Sikai komowe ko kimi amune.
Ndio nisiende, ilikuwa na sababu.
Kolenchon baba wetu wa kiroho, leiwon ing'om inye kinobirchi simoit.
Na baba akaniambia, ni kama unaona uko mwerevu.
Alenchi amoe isochinewon mbaret
Nikamwambia nataka uombe shamba,
nekimoche sikepchei.
inataka ikawiwe,
Sateteanchi lagoochu komotinye sigik bo kokwet.
ndio niweze kusimama na hawa watoto, ni kwa maana wako yatima, hawana wazazi.
Kikireben mbaret
Wakanyang'anywa shamba, hapo ni 6 acres,
6 acres. Ko amun en ng'atutik ine sait age
na ni kwa sababu ya kisheria
ko kikipchei mbarani
hii shamba iligawiwa
akonyor lagoochu 4 acres ak pointishek 4, konyor komosin ekarit agenge ak pointishek 9.
hivyo,
So kikoyai Jehova konyor lagoochu kamakotinye sigik mbaret.
lakini Mungu ametenda mema, wakapewa shamba.
Baornatet nebo somok, kiaboisien Nairobi
Ushuhuda ya tatu, nilikuwa nafanya kazi pale Nairobi, na hapo nimepigiwa simu.
ako kokebirwon simoit. Kiaboisien kotini
Nilikuwa pale kotini,
ako kokilenchon imoe Bomet anan imoe Nairobi.
nikaambiwa unataka wapi, Bomet ama Nairobi?
Abwat ale uon kaikai awo Nairobi
Nikafikiria ni heri niende Nairobi
siamuch ateteanchi biik chemiten Nairobi amun
ili niweze kusimama kwa watu walioko Nairobi.
angen biik chemi Bomet, imuch abir simoit chemi kotini ak anetikei.
Juu naweza tembea huko nipige simu hapa tena,
Sikor komoseretyo chemi gaa,
ili watu wasitekeke nyumbani, nisaidie wale wako Nairobi.
atoret chemi Nairobi. So baornatenyun ko chang nia.
Na ushuhuda siko mingi, ni kwa sababu ya nafasi.
Kotiengei nafas, amwa atuken yoton
Wacha tu nimalizie hapo.
sikoberurok Jehova.
Wacha Mungu akawabariki.
Asante.
Asante.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Yesu.
Bwana asifiwe tena.
Ilosunot Yesu.
Mongen any kit nekitortan mauon matinye matin kikichilili so nyoiwech kat. Abaibai atonon en taing'wong
Hakuna furaha kusimama mbele yenu na tena mbele za Mungu.
ako nesire ko taitab Jehova. Nan amwa direct baornatet.
Wacha niseme ushuhuda yangu kwa sehemu ambayo ninaishi.
Compound nomenye komonyolu ot kochutwon chi age tugul.
Hakuna kitu ambayo hata inaweza kuingia, lakini kila siku bado ninaona wanyama ambao wanakuja.
Lakini daily kiyokwon tiong'ik, wany kiyokwon anan bwone icheket. Nimewaona nikashindwa ni nini.
Ako yoton akokwong kityo.
Kit netai ko kisomunyi
Ya kwanza ingekuwa shafu,
komi chumbik chekikosochinewon apostle.
na kuna chumvi ambayo nilichukua hapa madhabahuni Apostle aliona, na hiyo ikaenda hapo.
Ande koba. Kobwa cheringisiek.
Tena kuna hizo wanyama
Ole bwone hata nikishangaa mbona wanakuja kotor naune tuguk komi ireyu.
akwongi kityo kolele kalya sikoba.
Abamwetishe kosibwon kotam atebengei ale nyolu komi ireyu anan nyolu korobote olin.
Huwa ninajiuliza kwani wanafaa wakuja hapa ama wako pala nyumba huko juu.
Nikaona ni shetani. Anyalake chumbik.
Nikaweka chumvi tena.
Kobwa any mororoch.
Tena kuna jura ziliingia.
Che norue kotienwon kemoi
Hata wakati ninapolala usiku tena inaniimbia usiku.
Wanaenda car parking ele tam andoi karit.
Akobendi anaenda mahali ninaweka gari.
Abakomutmuchi karit korire, umesikia hiyo alarm ya hiyo gari?
Alafu kobendi yuto ba karit kosungukanjin kole kokonu alamit karit.
Kowoche karit one saa 6 saa 7 nebo kemoi.
Na hapo unasikia ni saa 6 ya usiku tena gari inatoa alarm.
Nikichungulia kwenye dirisha
Anoitite dirisha sioni chochote.
komokere kiy. Oin ko komi sekemik.
Juzi nilikuwa na hiyo segemi,
Wakakuja kobore koru kolong komosich ele kinome koba.
wakataka kutengeneza nyumba yao lakini hawakupata sehemu.
Kobwa any murek.
Tena kuna wanyama tena.
Wakakuja mpaka wakaishi ndani ya gari.
Koit kora kotakochut karit orit.
Kiamwoini Apostle huyu
Nikamwambia Dan, Apostle Dan, ambao ingeishi ndani ya gari.
nekimenye karit orit akimele biik karit.
na gari inachoma.
Tukasafiri mahali.
Tukaenda mahali.
Ko kimokete anendet karit.
Mimi mwenyewe sikuwa naendesha gari.
Konyokoburen elomi konyokoborwongei en windscreen.
Hapo inakuja ikinionyesha kwa sehemu za kioo na inatoka.
Ya, akostoge. Aya, alei driver tonon any korong mi taruriet nokere newikureni.
Nikamwambia dereva, simama kwanza tuweze kuona hii kitu.
Pia yeye akastuka.
Kworogen akine.
Aya, kebe nematyan kotwol kora alei tonone.
Kidogo tena akaruka tena akamwambia simama.
Akafungua bonnet.
Koyat bonnet
Kolobotote muriat noe.
tukaona panya kubwa ambayo inazunguka.
Tukamsimamisha mwendeshaji wa pikipiki moja.
Kitonosi chito nekikete pikipiki.
Kele obwan ketur any en karit ireyu.
Tukawaambia mkuje tuweze kutakatafute.
Komong
Akatoka.
Komamuch kolabat kibo kiwo any.
Ilikuwa kubwa kuweza kukimbia.
Keborchi uyan.
Na tukaua.
Wiki jana.
Wikit nekosirto.
Ushuhuda ni kokotobo Wednesday komakisich nafasi.
Kotabaornatan kobo kasitab somok lakini kuwezekana.
Nikipeleka walimu kwenye mchezo.
Amuti mwalimuek koba ureriet.
Kebe komie.
Tukaenda vizuri.
Na after kokaketar mchezo.
Hapo baada ya kumaliza mchezo tukarudi vizuri.
Kebwan komie. Keit uyan koesio breki konam en karit.
Tukafika mahali breki ikakataa kushika.
Nikailazimisha hata nene lazima.
Nikajaribu kuweka kwa lazima.
Akabenyan kityo biik chebo pikipiki chebo tuktuk akobun ele bokonam breki en tai olin.
Nikapenya tu nikienda nikienda mpaka mbele, hiyo breki ikashika.
Aker ale kacheng'on lakini maamuch atetan.
Nikaona alikuwa akinitafuta lakini hajaniweza.
Hata walimu wakastuka, hatukusafiri nao tena.
Konam korokiso mwalimuek amatakebe tugul.
Alenji mabune lam na kityo pole pole anegen sibapaken.
Nikawaambia wacha nisipite lam, wacha tu nipite hapa ni park tu gari.
Kamwoitoen tiong'ik jana.
Nilikuwa nasema kuhusu hizo wanyama.
Amut mureret ak uyan Litein ireyu.
Nikachukua tena bibi harusi kuelekea Litein.
Komi mororochichu moistogei.
Tena kuna hizo chura ambazo hazitoki.
Nikirudisha gari parking.
Na wechini gari parking.
Kotorokwo mororochu.
Tena hiyo chura inanilengelekea.
Akur kityo chi nekomi olon alen nyon kewaste.
Nikamwambia mtu alikuwa karibu kuja tutoe hii chura.
The same same chura.
Na ndiyo mororoche zenyewe.
Nosemberishei komi mbar.
Wakati nilipokuwa nikilima.
Nashindwa ni nini na hao watu.
Tena iko kwa shamba mi mbar kora.
Sisi waiomba hata nimeshindwa.
Mtumishi uweze kuniombea.
Mamwa nyiritiet okimi.
Na hapo tena kulikuwa na kinyonga.
Hao wanyama wote
Ako tiong'ik chon tugul
wamenizingira, sijui wanatafuta nini.
kokikonam kobwa omoge.
Lakini mimi ni mshindi katika jina.
Lakini akoterterindet ak kabelindet.
Ayoni Jehova.
Na ninaamini huyu Mungu
Ale wendi kotoretok ak okwek.
ataenda hata nanyi kuwasaidia.
Losunot Jesu.
Amen.
Losunot kora.
Amen.
Netai kanam boroindo Jehova.
Ya kwanza namshukuru Mungu tena zaidi.
Inendet kakomutwon akoi hekalutab Jehova.
Amenileta mpaka hekalu lake.
Kingesa en Sunday.
Wakati tulipoomba Jumapili,
Ko kimiten biik che kiokere ale nerekyon. Losunot Jesu.
kuna watu ambao nilikuwa nawaona na nilikuwa nawatazama ni kama wananikasirikia.
Ako makele ayochini cheyachen.
Na sio vile nimewatendea mabaya.
Ayo mayochi chemiachen.
Ninajaribu sana kufanya mazuri.
Lakini nguni ko kikowek any nyokosom nyoetab.
Lakini kwa sasa wamerudi na kuomba msamaha.
Losunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Alafu ngebendoti en emoni.
Na wakati tunapotembea kwa dunia hii,
Ko kikichopchi bunikyik chitugul.
Tena kuna adui wa kila mmoja.
Ne kot komakisa en kimnatet.
Na wakati hautaomba kwa nguvu, itakumaliza.
Kokesu biik. Losunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Kora ko kikile.
Ya pili tena imesemwa, uombee adui zako.
Kesochini bunikuk. Kokor ale amany kotakoloksewan Jehova masit ngokeron ot kotile kong.
Wakati wanaponiona niko na hiyo moto, Mungu anipalishe hiyo moto.
Losunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Sikiberurok en
Mubarikiwe na muinuliwe.